Ya Wakristo ya kufanya kumbukumbu ya mateso na ufufuko wa Yesu Kristo, ambao Wakristo kote duniani hukusanyika makanisani kushiriki ukumbusho huo. Baadhi ya watu hutembelea sehemu za burudani ili kujivinjari, mwaka huu ukiwa ni mwaka wa pili tangia janga la korona kuingia nchini. Mambo yamekuwa tofauti, kwani Wakenya wengi wamesalia majumbani kinyume na hapo awali, haswa katika eneo la Mombasa. Tazama.
Wakenya wengi wameathirika na vikwazo vilivyowekwa na serikali kuu na zile za kaunti kudhibiti korona. Kufungwa kwa kaunti tano pamoja na amri nyinginezo zimesababisha watu wengi kusherekea wikendi ya Pasaka majumbani mwao kinyume na hapo awali. Katika kaunti ya Mombasa, Pasaka hushuhudia Wakenya wengi ufuoni, wengine wakiwa wamefika kuona mandhari ya Bahari Hindi, huku wengine wakifika kufanya biashara yao ili kupata riziki ya kila siku. Leo mambo yalikuwa tofauti, kwani hakukuwepo na watu wengi, na hapo wanabiashara walikadiria hasara kubwa.
Sisi tunategemea hiyo beach. Sasa beach ashafungwa. Sasa saa hii kukaa tu, hakuna kazi ingine. Watoto nalisha hii nyumba ya watu, renti na lipa hii. Aki saa hii nyumba nafunga, watoto hapati chochote, hapo tuko na shida.
Jua wageni wa Nairobi wakija kama huku ndio huwa pia tunapata riziki, biashara huwa ni nzuri kidogo, lakini hata sasa hii wageni wamefungiwa kule, hawezi kuja huku.
Kwengineko, makanisa yalishuhudia idadi ndogo ya waumini kando na ilivyo desturi, huku viongozi wa makanisa wakisema korona ndio chanzo cha idadi hiyo.
Kama siku ya leo nilikuwa natarajia nione Wakristo wengi na nimeona wachache karibu 30 tu. Kwa hivyo korona inaonekana watu wakiisikia wanaogopa.
Hoteli pia zimerekodi viwango vidogo vya watalii, kwani wengi wa watalii walikuwa wanatarajiwa kutoka kaunti tano zilizofungwa hivi karibuni.
We were well prepared for Easter, and most of hotels were already doing over 70-80%. You see, majority of people that were coming Easter were people coming from out of Mombasa, and a big number was from Nairobi. So immediately the announcement was done, we started getting cancellations. So we've actually gotten more than 10, 15 cancellations so far.
Na katika sekta ya burudani, vilabu pamoja na migahawa inaendelea kukadiria hasara kubwa kwa kuwa inapokea idadi ndogo ya wateja, huku vilabu vingine vikifungwa. Hapo awali, msimu wa Pasaka ulikuwa unashuhudia shughuli nyingi katika ufuo wa bahari, makanisani na sehemu nyinginezo za burudani. Lakini baada ya janga la korona na vikwazo vilivyowekwa, mambo yamebadilika. Mariam Mwacharo, Runinga ya TV47, kaunti ya Mombasa.